Up 254. Ukienda pale kwa Facebook utatupata, na pia Facebook Live tuko sasa, wakati huu ukiwa ni dakika 48 peke yake baada ya saa 7 kamili. Kama vile nilikuambia tutakuwa na mgeni. Ukitaka nambari yetu ya simu ni 0745762640. This is Look Up Radio, tunaendelea na kipindi cha Kisima cha Baraka, nikiwa wako RK Favored. Tumeanzia vizuri sana tangia saa 5 mpaka saa hii imefika pahali imefika, na sasa awamu ni ya tatu, na twende tuingie awamu ya mwisho, mahali ambapo tutakuwa na mgeni, na mgeni ashafika, na mgeni wetu amejiandaa na ili tuendelee pamoja vizuri sana. Na sasa nataka kumpasha mgeni wetu sasa, na ili tukapate kuelewa mambo tofauti tofauti. Nilikupatia utangulizi nikakwambia ni hali ya biashara, hali ya kilimo na mambo mengi sana amebebana siku ya leo. Na kwa hivyo siku ya leo nataka kukaribisha mgeni wangu katika studio zetu, na si mwingine ni Bwana Geoffrey Gichuki. Good afternoon.
Yeah, good afternoon.
Habari ya kukaa?
Yeah, I'm good. I'm good. Thank you so much for inviting me here. I want to greet the viewers and the listeners as well.
Sure.
Yes.
Asante sana hata kwa kufika na kukubali mwaliko siku ya leo. Hatuchukulii jambo lolote lile bure.
Asante.
Pengine msikilizaji na mtazamaji aelewe Geoffrey Gichuki ni nani, maana nimeshinda nikisema tuko na mgeni Geoffrey Gichuki. Pengine kwa utangulizi tu, kwa kifupi tu, utuambie kwamba who is Geoffrey Gichuki?
Okay, thank you so much, RK Favored. I want to take this opportunity to welcome on board our viewers and our listeners for Look Up Radio 254. This is a great opportunity for us to be here to discuss matters business, entrepreneurship, au ukipenda biashara na ujasiriamali. Na I want to begin by just introducing myself. Kama vile nilivyotajwa, Geoffrey Gichuki. Mimi ni msomi mambo ya biashara. Nimefanya masters in business administration. Na sasa hivi nafanya PhD in entrepreneurship. Pia mimi ni mwana biashara, nafanya biashara zangu nyingi tu. Nitakuwa nashiriki pamoja nanyi baadhi ya experience ambazo nimepata katika biashara. Pia mimi nafanya trainings sana za biashara. Hasa nasaidia watu wengi tu kujimudu katika biashara, uanzishaji wa biashara, ukuzi wa biashara, diversifying the business opportunity that they have, identifying the opportunity that are available so that people can be able to economically empower themselves. So I look forward for this show. It's going to be great. So I want to tell our viewers and our listeners just to keep along with us and tag us along so that we can be able to move together.
Hakika mtazamaji na msikilizaji, sasa ni mambo ya biashara. Wewe ambaye ushaanza biashara zinaanguka, wewe unashindwa utaanzisha wapi? Siku ya leo nitumie ujumbe wa nitumie swali ukiuliza mgeni wetu siku ya leo, ni yapi ungependa kuelewa kuhusu biashara, maana pengine ukishaikuwa na changamoto tofauti tofauti, na siku ya leo tumebarikiwa sana. Geoffrey, nirudi kwako, pengine utueleze. Nimesikia umetaja mambo ya wewe unafanya masters in entrepreneurship. Hii entrepreneurship sasa ndio biashara ama ndio nini?
Asante sana. Nataka kuanza entrepreneurship kwa Kiswahili ndio ujasiriamali au biashara. Na biashara entrepreneurship ni tofauti na vile biashara tunazozifahamu sana. Kwa sababu entrepreneurship is more of identifying the needs and the problems in the society. Then you go forward and look for solutions kuweza ku handle that crisis or that problem. Na katikati ya mambo hayo unajitengenezea biashara. Inaanza kuwa kwamba unaanza kupata ile tunasema economic value. Unaanza kupata pesa kutoka na idea that ambayo imekuwa katika your environment. Kwa hivyo entrepreneurship basically ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuidentify the opportunity. Wale tunaita entrepreneurs ni wale ambao walikaa na wakaangalia mtazamo, wakaangalia kuna hapa kuna shida and I can make money. So hiyo kuangalia na kuona gap ya biashara ni one key element ya entrepreneurship. Jambo la pili ni tunasema ku create value. Creating value yake ni maana yake ni kwamba ni hiyo problem uipata, how do you create value? How do you capitalize on it? What do you do to turn that problem into a solution that can give you money? Na jambo la tatu ni tunasema ni kucapture that value. Capturing that value means una commercialize.
Hiyo solution umeipata, unaifanya commercial, inaanza kuwa inakupa mtaji au pesa au inakupatia sasa mwendelezo wa biashara.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So identifying the problem, then you create the value and then you capture it.
Mm-hmm. Then you capture. Mm-hmm.
Sasa unasema kwamba we now you are entrepreneur.
Okay.
Tutoa mifano tu ya watu wengi ambao walifanya mambo kama hayo tunapoendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na sasa Geoffrey, asanti sana maana umetupatia utangulizi. Pengine tumekuwa tukifikiria biashara ni niamke asubuhi, maana niliona mtu fulani amefanikiwa na biashara ya matatu, pia mimi nikimbie kwa bank na nikachukue pesa na niingie kwa matatu immediately. Lakini umetufunza ya kwamba kuna hali ya kuidentify, kuna hali ya kucreate value na kuna ile hali ya capturing the value that, or rather that opportunity. Pengine ni kuulize swali, maana nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana, wasikilizaji na watazamaji, kwa nini biashara siku hizi zinaanguka anguka? Unaona, kama leo nimeenda kwa banki, nimepewa pesa mzuri sana na nimekuja, matumaini yangu ilikuwa niweke kwa biashara, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, sielewi niseme ni bahati gani, ninajipata hata sijaendelea miezi 6. What is the main cause of these businesses? Just unapofungua hauendi sana, inaisha na inakuacha na madeni. Maana kuna mtu ananiangalia pengine na anatutazama na anasikiliza na anashangaa atafanya nini na pengine biashara yake imeanguka.
Asante sana RK Favored.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo unavyosema ni kweli.
Yes.
Statistics zinaonyesha kwamba 46% percent of all the businesses fail on the first year of establishment.
Mm-hmm. 46? Uh-huh. Jesus, 46%.
Percent zinaanguka mwaka wa kwanza tangu zipofunguliwa.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana yake ni kwamba they don't even survive a whole year.
Yes.
Na zile ambazo zina survive after one year, another half of them zinakufa the second or the third year.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
Wakati yule mtu ambaye alianza biashara anaona sign ya kwanza, the first sign of struggle, ana withdraw.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Na kwa hivyo hivyo navyosema ni kwamba ni kweli biashara nyingi zinaanguka, lakini vizuri sasa kujua kwa nini zinaanguka and then what can we do.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yenyewe tujuze kwa nini zinaanguka.
Mambo machache ambayo inafanya biashara zianguke ni vile zinavyoanzishwa.
Mm-hmm. Uh-huh.
They fail because of how they were started.
They were started, yeah.
Ukianza hata kama ni nyumba, hata hizi nyumba zinapomoromoka Nairobi, nasikia 10 floors zimeanguka.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Uchunguzi ukifanyika tunaambiwaje?
Mm-hmm.
Either the foundation was not right, either fundi hawakufanya kazi yao vizuri, either the mixing ya material haikuwa vizuri.
The foundation, yes. Mm-hmm. Yes.
Hata biashara ni kama nyumba.
Mm.
It has to have a good foundation, it has to be built on certain good pillars.
Yes. Mm-hmm.
Na kwa hivyo kila wakati unapoanzisha biashara, jambo la kwanza kabisa ni lazima iwe umefanya utafiti wa kutosha.
Yes. Mm-hmm. Uh-huh.
What we call your background checks, you have done research, you have done the due diligence.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kuna watu ambao wanaingia kwenye bank, wanachukua loan, wanakuja nayo.
Mm-hmm. Yeah.
So ikiwa mfukoni ndio naanza kujiuliza nitaingia katika biashara gani?
Mm-hmm. Mm. Already amechukua loan.
Amechukua loan. Mwingine anapigia rafiki yake, anamwambia niko na pesa kiasi fulani, ni biashara gani nzuri ninaweza kuja Nairobi au Kisumu au Nyeri nianze.
Uh-huh. Yes. Mm. Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo inakuwa kwamba ile biashara hata unaambiwa uanze sio yako binafsi.
Mm. Yes.
So it's not founded on any solid research that has been done.
Mm-hmm.
And such a business is bound to fail.
Mm-hmm.
Kila kitu kingine ambacho kinafanya biashara zianguke ni ile tunaita imitation katika biashara.
Mm-hmm. Imitation.
Imitation.
Mm-hmm.
Na Kenya tuko na shida hiyo kabisa.
Aha, aha.
Unaenda pale Kamakis unakuta mtu ameanza biashara ya nyama.
Ya nyama, aha.
Na unakuta watu wanakula nyama vizuri sana.
Kabisa.
So wewe ukipata pesa yako unaanza kutafuta kiwanja hapo na wewe unaweka nyama zako.
Naingia kwa nyama. Aha.
Mwingine anasikia kwamba nani fulani rafiki yake amenunua gari ya Uber, ameingiza gari katika Uber.
Mm. Yes.
Naye akipata pesa ya gari ananunua Uber.
The same thing.
So badala ya kuangalia which other business can I do to complement the business that are there, we just want to become imitators.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na katika eneo fulani, naita maybe a business area, it can only handle a certain business to some extent.
Yes. Mm-hmm. Aha.
Kwa sababu kama tuko watu 100, huwezi kutuwekea nyama choma 20.
Mm. Yes.
Kwa sababu tutagawana tu wale wale watu 100.
Kabisa.
So ukipata biashara nyingine ya 21, so wateja wanapungua na zote with time we finally either collapse.
Mm. Mm-hmm. Surely.
So what we tell people is that business fail because they have not done research.
Mm-hmm.
Jambo la pili ambalo linafanya biashara zianguke ni kukosa kufanya ile tunaita financial consultants.
Mm. Yes.
Unakuta watu they don't inquire.
Mhm.
Wanapuuza watu ambao ni financial consultant.
Mm.
Watu ambao ni kama sisi ambao ni wataalamu wa biashara.
Yes.
Ni wachache sana, inasemekana ni wachache watu, hasa watu wanaoanza biashara, wachache sana, chini ya 5% ndio wanatafuta ushauri halisia, professional consultancy services about the business.
Mm. Mhm. Aha. About the business. Mm.
Wengine tu wanaulizia their friends, wengine ni family, wengine kwa sababu waliona wakaanza kufanya.
Yeah. Aha. Ama pengine amesoma kwa gazeti. Mm.
Pia unakuta kwamba huyo mtu ambaye anaanza hiyo biashara haja hata kuuliza mtu ambaye ana biashara kama hiyo changamoto.
Mm. Mhm. Yeah.
Tumeona program nyingi hata hapa kwenu na kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Kila mtu hata anapozungumzia uzuri wa biashara, there is a downside to every business.
Mhm. Yes. Mhm.
Unakuta kuna ule ugumu wa biashara.
Mhm.
Kuna mambo ambao unakuta kwamba mtu anakuambia nimefanya hivi nimefanikiwa, lakini nimepitia haya.
Mm. Aha, aha.
Lakini sasa wakati mwingine watu wanapoanza biashara, they just want to capitalize on the good thing they have done instead of looking at the mistakes those who have started business did, so that they can mitigate the issues.
Mm. Yes. Yeah. Mhm. Yes. Mm. Pengine ushikirie tu hapo, msikilizaji na mtazamaji, kipindi ni cha Kisima cha Baraka ndani ya Radio Lookup 254. Mimi nikiwa wako RK Favored. Nilikwambia siku ya leo sio mambo peke yake na binguni binguni nakwambia, lakini siku ya leo nimekuletea mtaalamu wa biashara. Naendelea kunitumia ujumbe na nashukuru Mungu maana ujumbe ishaanza kuingia. Geoffrey, hapa kuna message.
Nashukuru.
Sikia hapa. Ninawasikiliza sana vizuri RK Favored na mshauri wa biashara. Mimi niko na swali. Nilikuwa nataka kufanya biashara lakini nikaingia kwa biashara yenye sikuwa nimetamani. Nilifanya ile niliambiwa na my friend. Sasa saa hii ninajuta. Niko na loan na ninaenda kufunga biashara. Sielewi nifanye yapi na sielewi niende wapi. Hiyo utatuguzia, ushaguzia tena. Mwingine ananiambia naitwa Fatma na kusikiliza na ninakutazama nikiwa Mishomoroni. Nataka uniulizie tafadhali, muulize juu nimeandika. Haya, anauliza hivi, sasa mimi niko na 20,000 peke yake, hiyo ushike vizuri, na ninashindwa ni yapi nitaanza, ni rent nitalipa ama ni stock nitanunua? Tafadhali nisaidie. Geoffrey, huyu ako na 20,000 anashindwa ni rent ama ni stock, na hata idea hajaniambia anataka biashara gani.
Yeah, na nitajaribu kumjibu, lakini tukianza na yule wa kwanza nafikiri tulijibu kiasi kwamba wakati mwingine tunapata mawazo ya biashara kutoka watu wetu.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Na nataka kuambia our listeners and our viewers that everybody is unique.
Yes. Mm-hmm.
We don't see things exactly the same way.
Exactly.
Kwa hivyo hata kama ni friend yako na amefanikiwa, anaweza kukusaidia kwa kiwango fulani, lakini you cannot be able to duplicate exactly the same business.
Mm. Yes. That's the word.
You'll fail.
Mm-hmm.
Kuna kitu kimoja ambacho tunasema kwamba labda nitakizungumzia baadaye kidogo.
Mm.
Tuna ile mindset ya biashara.
Yes.
One of the mindset of biashara ni kuwa na passion.
Mm-hmm.
Passion ni lazima ni msukumo ambao unakusukuma kufanya mambo.
Yeah. Mm-hmm.
You feel you're passionate about it.
Yeah.
Even if you fail, you are able to wake up and move again.
Mm-hmm. Mm.
Because the passion is so strong in you, it cannot tell you to go back.
Yes. Mm-hmm.
Na kwa hivyo kama vile nilivyosema ni kwamba ni vizuri kutafuta ushauri wa watu ambao wenye biashara.
Mm. Aha.
Lakini huyu mtu wa Mshomoroni na alivyosema kwamba alipe rent au anunue stock.
Mm. Alipe rent ama anunue stock. Yes.
Kwanza nitamuuliza hata yeye anataka nini, kwa sababu rent ni lazima atalipa. Kwa sababu pia ni kwamba kama anapangisha nyumba, amepanga nyumba, ni lazima alipe rent.
Exactly. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini kama angeniambia kwamba kuna 20,000 za biashara, labda ningejaribu kumshauri.
Mm-hmm. Mm.
Lakini pia kwanza niseme kitu kimoja, RK Favored, kwamba biashara sio pesa.
Mm. Mm. Aha.
And this is something I want to make it very clear.
Ebu rudi hapo. Ebu rudi hapo. Biashara?
Biashara sio kuwa na pesa.
Biashara ni nini?
Biashara sio kuwa na pesa.
Aha.
People complain that they cannot begin a business because they don't have capital.
Yes. Capital. Mm.
I want to refute that claim.
Aha.
Kuna vitu vinne. Yes, tunahitaji pesa, lakini kuna vitu muhimu zinastahili kuja kabla ya resources ama capital.
Yes. Yes.
Kuna kitu naita IMAR.
IMAR.
MAR ama IMA.
Ima.
Ukisema kwa vizuri. Kila letter hapo inasimamia kitu fulani.
Yes.
I inasimamia idea.
Idea.
Idea ni wazo. For you to be able to begin a business, it has to begin with an idea.
Exactly.
It has to form a mental picture of what you want to do.
Sure.
Umesikia watu wakisema an idea whose time has come. Kwa sababu mtu akiwa na idea kubwa ni kama kuwa na mtoto.
Yes.
Hawezi kuzuirika. Hata kama ni utakopa, utasaidiwa, utasema, utakuwa unaambia kila mtu, msukumo utakuwa too much.
Yes. Exactly.
Because you began the business not with money.
Yes.
But you began the business with a good idea.
Idea.
So the first thing that one should have is an idea.
It is an idea.
Not money.
Yes.
Let me tell you, if you have money and you have no idea, it's a disaster.
Are you serious?
It is a disaster. You need to have the idea.
An idea.
Then we go to M. M is what we call motivation.
Motivation.
Motivation ni kuwa na hamu na msukumo mzuri wa kufanya kitu vizuri.
Yes.
I am motivated to do it.
Exactly.
Unaweza kuwa na idea, lakini you're not motivated along that idea.
Sure. Yeah.
Nitoe mfano. Labda kuweka club bar katika maeneo fulani can be a very good business.
Yes.
Na unakuta watu wanakunywa nje nje, kwa hivyo unaona kwamba ukiweka club hapa bar uweze pombe itakuwa nzuri.
Itakuwa mzuri.
But you're a Christian, for example.
Exactly.
You are not motivated. You cannot do it.
Yeah.
It does not fulfill your passion.
Yeah. It is not coming from inside you.
It's not coming. It's an idea. Somebody else can pick it and do it very well.
Surely.
But you don't have the motivation. So you have to have an idea, but this idea ni lazima kuwe na msukumo wa motivation. You're motivated by this. Kwa mfano labda unakuwa kwamba is a new estate.
Yes.
Toa mfano kwamba there is a new estate in Nairobi or wherever it is you stay. Naona kwamba watu wanateseka sana kupita sehemu fulani.
Sure.
And therefore maybe you want to provide a transport system for them.
Yes, yeah.
Labda weke tuk-tuk 5 ziwe zina
Zinapeleka watu zikirudisha.
but again inakubidi labda uamke asubuhi, kuna madereva, you don't motivation.
Yeah.
You can even almost share that idea with somebody else because it's a very good idea, but you may not have the motivation.
Yeah.
So motivation is very important.
Exactly. Tuko kwa A.
Number A stands for attitude.
Attitude. Wa.
Business attitude. Unajua business attitude is what we call as is a proper frame of your mind to do business.
Yes.
Kuna watu unakuta kwamba anafanya biashara, wewe unaona biashara hii ni nzuri, lakini yeye anaita side hustle.
Yes.
Na tutazungumzia mambo ya side hustles kwa sababu side hustle ni kitu kingine kinasumbua watu.
Side hustle, yeah. Side hustle si biashara.
Ni biashara lakini inasumbua watu kwa sababu what sometimes people call side hustles should be the main hustle.
Yeah. Seriously?
It's not the, because when you call it a side hustle, you also give it less attention. It is of a lesser importance to you, and maybe that is where your trick for business is.
By the way. What?
So later in the program tutaongea hivyo.
Tutaongea hiyo.
Lakini attitude hivyo ni kuwa na mawazo na art na ile, the framework of mind.
Yes.
You feel you're settled, you can do mental calculation quickly, you can see both the low side and the profit side, you can see the challenges and the opportunities.
Sure. Yes.
That's what we call as you have the right attitude.
Exactly.
Unajua kuna watu ambao unakuta kwamba hata katika maisha they know, wanajua mambo, lakini attitude yao ni mbaya.
Ni mbaya, yeah.
So you can also have a bad attitude towards business.
Towards the business. Na ni wewe umeianza.
Unasema kwa labda unasema biashara ni ya watu ambao labda kama huyo mtu ambao Mshamrani amesema 20,000.
Yes.
Kuna watu ambao wako na 20,000, watu wengi sana, but they don't begin a business.
Kabisa. Yes.
Why? Because they believe mtu na ataanza biashara ya 20,000 gani?
Ni gani hiyo ya?
Kuna mwingine anatafuta 5,000 aanze biashara. And I'll give you some examples. Kuna mtu ambaye nilisaidia na 3,000.
Yes. Kenya money.
3,000 na sasa hivi dakika hii anafanya biashara kubwa sana. Na aliponiitisha hiyo 3,000, nipatia 3,000, kazi yake alikuwa anunue like 2 bales of unga, alafu na mafuta, na akaanza kutengeneza mandazi by the roadside.
What?
Karai tu, mafuta, unga, Siku ya kwanza akatengeneza pesa. Yep.
Shikiria hapo kwa mandazi. Msikilizaji na mtazamaji, nasikia naelewa unaelewa na unayasikia yale yako hapa. Mtu anatafuta 3000 atafute tu unga na mafuta apate kupika mandazi. Na pengine wewe uko pahali pale umeketi kwa nyumba unasema hii Kenya hakuna kazi. Endelea kutazama Lookup Radio 254 na pia kwa mtandao wa FB. Angalia wall yetu ya Lookup Radio 254. Ikiwa ndani ya studio siku ya leo ni Geoffrey Gichuki, mshauri na mtaalamu wa biashara, pia na mimi RK Favored. Namba ya simu kutaka kuniandikia ujumbe mfupi ni 0745 762640 ama ukipenda 0745762640. Endelea kuniandikia ujumbe na nitasoma ujumbe baada ya haya tunapoendelea. Geoffrey, tuko hapa kwa kupika mandazi. Ngiri tatu umepatia mtu aende akaanze kupika mandazi.
Na kafika mandazi.
Aha.
And let me tell you, business is as simple as that.
Yes.
If you cannot manage the 3,000, even if you got a capital of a million, you still can't be able to manage.
You cannot manage. Oh goodness.
It's just like time.
Aha.
If you cannot keep time by 10 minutes, you cannot even keep time in, you cannot manage any other resource.
Sure.
So basically vile mtu huyu alifanya ni kwamba tulikubaliana, nikawa mentor wake.
Yes.
Kwa hivyo kila siku alikuwa ananiambia ametengeneza biashara gani.
Yes.
So luckily alikuwa katika near big public university.
Yes.
Kwa hivyo flow ya watu ni wengi.
Okay.
So nikamtrain kidogo tu mambo machache tu kwamba the display, hata mandazi sio kupika mandazi na kuingiza kwenye chondo. Display it vizuri.
Kuna vile inawekwa.
Inawekwa, don't expose it kama majirani wake walikuwa na expose, unakuta kwamba upepo ukija, ile dust inaingia.
Wa. Vumbi ndio hiyo kwa mandazi.
So just cover it with a kaponi so that you don't hide. Simple, simple things that didn't really cost, but they became the differentiator for her business.
Surely. Aha.
And out of a small business, like I would expect, that's about 3-4 years ago, that person has got now a capital base of not less than 300 to 400,000.
Yes.
Na ni mama tu wa kawaida wa mitaani, mtu ambaye 100,000 would have been like millions for people.
Jesus. Aha. Ingekuwa ni kama doto.
Ni ndoto tu ya mbali tu, pipe dream, but now it becomes that is the lifestyle.
Yes. What? Because of attitude.
That is the attitude, proper attitude.
Proper attitude.
Maybe just I give one example, maybe to mtazamaji.
Yeah.
Even as we have made mistakes in the past.
Definitely.
Nakumbuka kuna wakati mimi nilianza biashara mimi mwenyewe. Nilikuwa nakaa naishi nchi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania kule Dar es Salaam.
Uh-huh.
Na tukakubaliana na mke wangu tuanze biashara ya kuuza nywele za wamama, the wigs.
Uh-huh. The wigs, yeah.
Tulikuwa na about hiyo 20,000 kama huyu person wa Mshomoroni. Tunaweza kumu-encourage.
Kabisa.
But what happened is that when I came to Nairobi to buy the wigs, lakini nilikuwa nimechukua nyumba kubwa sana.
Yes. Yes.
Sikuwa nimefanya research ya biashara.
Ya biashara sasa.
So wakati nimenunua vile vitu havikujaa hata ka box kamoja. Kwa sababu sio, they also are bit expensive.
What do you mean?
So sio nyingi sana.
Yeah.
So wakati nienda nikazihang kwenye wall katika mashelf yangu, kuna mtu ambaye aliingia
Yeah. Uh-huh.
dukani kwangu. So na mimi tumeshaweka stock yetu.
Usha display mawigs, sasa unangoja clients.
Unajua alitulizaje? When are you bringing your stock?
Jesus of Nazareth.
So maana yake ni kwamba hakuwa anaona, hakuwa
Hey, yeye haoni kuna stock.
haoni kuna stock, na wewe you have done all your best,
Ati aliuliza when are you, na haoni kuna vitu zimewekwa kwa
you bringing the stock, kwa sababu they are scattered, ni moja moja pale, nyumba ni kubwa.
surely.
But the good thing is that we had still the right attitude for it.
Aha.
So tukamwambia, we have brought these ones like the samples for now, you can pick it, na kama unataka kubwa, then anyone that you pick tunaweza kuletea.
Aha. That is wisdom.
That is wisdom, that is good attitude to it. So baada ya kufunga haraka haraka ama kuona aibu, you start capitalize on that.
Ama uanze kumwambia sikuwa sure hii nyumba ni kubwa.
And true to that, we started seeing some positive change, na people would come and appreciate as if they are samples, and then they would be able to make orders.
Okay. Yes. Let's go to R.
So R is now where the actual capital comes.
Uh-huh.
R stands for resources.
Resources.
So ukiwa na idea and you have the motivation and your attitude is right, the resources come.
You have good attitude.
And let me tell you, resources sometimes they come in a very easy way, not even through a struggle.
Seriously?
Nitakupatia mfano. Tumeshaona watu wengi wanasaidiwa na watu, na RK Favored, siwezi kukusaidia hata wewe kufanya biashara until I understand the idea, the motivation, and I see that there's something in you.
Yes. Exactly.
I cannot wake up one day and give somebody money to start a business, but I can support an idea. So there are many people outside there.
Yes.
There are many organizations out there willing even to support, to finance great ideas.
Yes. An idea. Yes.
So the question is, where are these ideas? If the ideas were there, even therefore capital, you find that other people now start to take the initiative to help you frame up your business because they believe in that idea is a great idea.
Yes. Yes. Exactly.
But when they know they are going to give you money, hata bank, ukienda kuchukua loan kwa biashara, what is the first thing that they tell you to do?
Yes.
Even before they ask you for your business statement, by bank statement, wanakuuliza, go and give us your business plan.
Idea, plan. The plan.
So business plan, watu wakati mwingine wanaenda cyber cafe wanaandikiwa. So lakini akiulizwa maswali yule mtu hajui kwa sababu sio yake, it's not their own idea.
Haelewi.
But let me tell you, as much as you can put it on writing the business plan, it should be so much in your heart that every time you communicate, somebody can pick it up.
Sure. Yes.
And therefore, resources now they'll be able to come. Tena, at that point, you'll be able also to know what exactly you need.
Oh God.
So even as you look for that capital, you know how much it is. I have one client who went to the bank. Alikuwa mwalimu.
Yes.
So kuna bank ilikuwa inatembea ma staff room shuleni na inazungumza na walimu.
Yeah. Yes.
So watatu wakachukua loan.
Yeah.
Naye wanne kasema kwamba nyinyi kama mmejaza form, hata mimi niletee hiyo form nijaze tu.
Acha nijaze.
Si mtasainia ambao wanasainia, they are guaranteeing each other.
Yes, wanasainiana tu hivyo.
So akachukua loan 800,000.
Yes.
Hajui anafanya nini.
Ama ianze wapi?
Na sasa ukichukua leo, tomorrow that money is accruing interest. Kwa sababu loan are not cheap and loans are not free.
Obvious. Definitely.
His money, the bank is investing in you, is doing business with you.
Shikiria, loans are not cheap and loans are not cheap and they are not free.
And they are not free.
Msikilizaji na mtazamaji wangu, unaelewa na unasikia yale mambo yote tunasikia siku ya leo. Na wakati mgeni wangu anapumzika kidogo, tafadhali nitumie ujumbe na nitasoma ujumbe ulio hapa. Yote tunaziandika na tutajibu. Unasema, nashukuru sana RK Favored na mgeni, tafadhali nirudie email. Oh, ile tumeongea sawa, nitakusomea. Mwingine ananiambia mimi sasa niko katika ICU ya madeni kwa ajili ya biashara kuanguka, lakini naamini ya kwamba leo nitafufuka tena. Asante sana, lazima ufufuke. Pengine nirudie kwa huyu, ama niambie tu mgeni wangu arudie the abbreviation of IMAL. Geoffrey, hapa kuna mtu amejazika sana na IMAR.
Yes. Yeah.
Rudia tu, just kurudia, ashike.
Yeah, tumesema kwamba I stands for an idea.
Yes.
So you must have a good idea.
A good idea, yeah.
Number two is M. M is motivation.
Motivation.
Motivation to run with that idea.
Exactly.
You must have the passionate enough to be able to run with that idea.
Yes.
Number three is that you must have a business attitude.
Attitude.
Attitude. Your attitude is right, that even if you fail today, you know you can wake up and move on.
Yes. Yes. Kabisa.
And then R is now the resources.
The resource.
Is now that is a point at which you start now looking for the resources to support your idea, because you are motivated by that idea and you have the attitude.
Yes.
So you now go out to look for resources to be able to now capitalize and commercialize on this idea.
Yes. Resources, yeah. Okay. Sasa turudi hapa, walimu wamechukua form, wamejaza 800,000. Mmoja amejaza, hana idea, hana motivation, I think hana attitude, pengine hata resource hana. Kuliendaje?
Thank you so much, RK.
Yeah.
So I think I will quit this person to somebody who is not sick, who decides to take some tablets.
Yes.
Because you might be doing yourself disservice, because the same tablet can be a medicine to somebody to cure them.
Yes. Definitely.
But if you take some tablets when you're not sick, the tablet doesn't heal you more.
Sure.
It will make you us.
It makes you worse. It is actually sickens you instead of now healing you.
Oh God.
But somebody who is a patient, Atapona.
Atapona.
Lakini wewe tabu hiyo inakuwa.
Inakuwa.
That's why even if you have an overdose, we say it's like committing suicide. People die because of overdose. The same way. So amepata hizi pesa na hajui apeleke wapi.
Kabisa.
So what happened is that unaanza hapo kwenda, kuna harambee kwenu kanisani, kuna mtu hapo anakupatia kadi, unapatia 2,000.
Unapeana.
And let me just say this, the RK at this point. One thing that I would want our listeners and our viewers to hear is that every shilling, I'm saying every shilling should become your employee.
Every shilling should become my employee.
Employee. Therefore, it should only do that which you have assigned it to do.
Yes.
Kama ungekuwa na kampuni kama hii yenu na mko watu 20, 50, 100 wale mmeajiriwa, hata kama mko 100, the owner of the company knows the job description of every employee.
Surely.
Kila mtu ameajiriwa na kazi yake.
Na kazi yake.
So when you have your 800,000, every single shilling should become your employee.
Every shilling.
It should not move out without knowing where imeenda kufanya kazi gani. Na hiyo imeenda kufanya inastahili kwenda kukufanyia hiyo kazi. So you cannot just take it and just dish it out. Wakati mwingine umesema tukule nyama pale, utatoa 500, 1,000, 2,000 zimeenda.
Tununue nguo. Yeah.
Umepata na katrip ya kwenda kuona shosho Gicagi, unaenda mahali Mombasa, unasema hii gari sijui tutabadilisha hii.
Mnaenda holiday Mombasa. Ama hatuendi na kwa basi, sasa tunaenda kwa ndege.
Because that teacher, what happened is that the loan was to run for 5 years.
Yes.
But within the first 1 month, the money was gone, and the teacher could not seriously account for exactly where the money is.
Oh God. Yes.
He bought a few things here, sofa set at her home, but you see, he was not taking the loan to go and do that.
No.
But now, for the next 5 years, this person is a prisoner of a loan.
What? Of a loan, yeah.
And sometimes the loan appears good. That loan of 800,000, after he repaid, he was about to pay about 1.2 million.
Exactly.
So he has to pay about 400,000 more extra.
Extra.
And therefore, for 4-5 years, he was not able to do anything else. Ka payslip kake, bare minimum, kanakatwa.
Ni kulipa tu madeni. Kanakatwa. Yeah,
So you'll find that is a mistake now of, for example, having too much money without having the IMA, the one you have given the example of getting the resources done.
The Imal is the key. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, siku ya leo nilikuambia ni siku ya maana ndani ya Lookup Radio 254. Mimi ni wako RK Favored, na kama vile nakuambia kila siku tunakujuza, tunakufahamisha, twakuelimisha na twakupa ushauri. Na siku ya leo mambo ni mazuri sana, maana ni ushauri wa biashara. Sio mambo ya kuamka kwenda kwa bank kuchukua loan ama kwenda kwa mkopo bila mpango. Na nimesoma jambo la maana sana siku ya leo ya kwamba biashara sio lazima niwe na pesa, inaanza na idea. Nikiwa na idea, niwe na motivation, niwe na attitude ya biashara. Sasa resources zinaweza kuja na kuwe na mtu anataka kufund ama kuna mtu anataka kusupport idea yangu. Endelea kuandika ujumbe mfupi kwa SMS pia na kupiga simu ukipenda kwa 0745 762640 ndani ya Lookup Radio, ikiwa ni kipindi cha Kisima cha Baraka. Awamu sasa ni ya mwisho, maana ni dakika 22 tu peke yake baada ya saa 8 kamili, mahali ambapo tutamalizia ikielekea saa 9 na tutaenda kubarikiwa. Geoffrey, nirudi kwako. Nimesoma mambo ya Imra na watu wengi sana wanasaidika, na usisahau kuna mtu ako ICU ya madeni. Kuna mtu ameandika hapa, mimi niko ICU ya madeni. Ebu respond to that. Maana ukisikia mtu anaongea kwamba ako ICU, ICU naelewa ni kupewa kila kitu na machine, controlled by machine.
That's true.
Sasa huyu ako in a situation is controlled by madeni. Ebu respond to that before we continue.
I want to, one, empathize with the person.
Yes.
And I know she or he is not alone.
Exactly.
Kwanza nimwambie hayuko peke yake.
Ni wengi.
Ni wengi, mko wengi. Kama mngetengeneza club, mtajikuta ICU hiyo iko na wagonjwa wengi tu.
Ama WhatsApp group ya madeni.
Ya madeni. Kwa hivyo Maana ya kusema hivyo ni kwa sababu kuna watu hata wanakata tamaa ya maisha akifikiri kwamba amesongwa na madeni na is like there's no way of escape. And therefore I want to first to give them hope that you still can be able to come out of debts.
Yes. For real.
So there's still a positive end.
There's still a positive part of it.
There is a light at the end of the tunnel. But also is that kupitia katika madeni hayo, I want to believe that the person has learned some lessons.
Exactly.
Kwa sababu madeni haya hayakuletwa.
Mm-hmm.
Madeni haya uliyaendea.
Kabisa.
Mtu alikupigia simu akamwambia kama uko na logbook tunaweza kupatia, mwingine akamwambia kama una vitu vya nyumba tunaweza, mwingine akasikia kwamba kuna watu wanachukua loan, unachukua loan, mwingine tu umeona kwa hivyo tu, mambo mengi tu.
Mm-hmm. Loan against item.
There are many valid reasons why people take loan.
Sure.
Wakati mwingine tunachukua loan kufanya mambo ambayo hata sio yetu.
Mm. Mm-hmm.
Unasikia mtu amechukua loan kwa sababu kuna mtu anataka kusaidia yuko mbali, mwingine anataka kuwekeza katika mambo ambayo sio ya ukweli.
Yes. Mm. Yeah.
Na tutazungumzia baadaye kidogo hapa, utukumbuke, because people are also investing in wrong things that are making them lose money in a big way.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. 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 Investing in wrong things.
Because for example, unajua mambo kama ya pyramid schemes.
Mm. Good.
Kuna watu, I know of a certain pastor, mchungaji tu, ameenda ameambia kanisa nzima, kanisa kubwa tu, kwamba wakati wa desi kwamba wachange na wauze vitu vyote mpaka gari ya kanisa ikauzwa ili isipelekwe kwenye desi, waingie kwa sababu inawalipa vizuri.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah. Waingie pale. Mm.
Then that money, all that money sank.
Yes.
So what happens at the end, hata hiyo kanisa iliisha.
Mm-hmm.
So kanisa imeisha, watu wamekosana, madeni, wengine wametafuta madeni kwenye bank, and there's no return.
Wako na madeni. Washirika ndio wao wameanza ku Mm.
So it's also good to know you're getting the loan to invest into what.
Yes.
So how do you get out of the debts?
Mm-hmm.
That's a critical question the person is asking.
Mm. Mm.
Tunasema kwanza uzuri wa deni ni na utamu wa deni ni kulipa.
Ni kulipa.
There will be no way two way about it.
Mm.
Maybe how we pay, because we have to pay.
Exactly. Mm. Yes.
But there are many ways of paying the debts. One is that people can take another loan to pay another loan.
Mm. Mm. Exactly.
So kama unaweza pata a cheaper loan to pay expensive loans, then you can still, and you qualify, then you can still be able to do that.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
And number two ni kwamba kama uko na vitu tunasiita excess assets, unutilized assets, you can dispose them.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Hakuna haja uwe na sofa set 10 nyumbani kwako na unasongwa na madeni.
Surely.
Uza 5 kama uko katika hiyo shida ya ICU, ulipalipe deni.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
You might have an excess bed about to me, kama utaweza kuuza hata excess cups, kuna zinanunuliwa tu.
Exactly. Mm-hmm.
So utasema kwamba angalia katika your portfolio ya vitu, kama una vitu zaidi ya vile unavyohitaji kwa wakati, excess assets, then you can dispose and then you can be able to use it to pay loan.
Yes. Mm. The excess assets. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Number three is that you can also have people bailing you out, people who trust you, and especially when you have an idea.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
You could have had a good idea, you have learned your lessons, and somebody can bail you out at a certain consideration.
Exactly. Mm. Yes. Mm. Exactly.
So that's really an example of maybe cheaper loan. They can bail you out so that you stand on your feet again and then do whatever.
Mm. Yeah. Mm.
Then the other thing is, of course, you can, if you know, maybe you were in business and you are not able to start a business immediately, and you can get a job, you can go get a job and start repaying, so that maybe where you don't have to get out of capital to be able to start a business.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. That's true. Mm. That wonderful. Kuna kila pahali kuna discipline yake, na hata pia nimesoma siku ya leo kwa biashara na madeni kuna ile adabu lazima tupate. Maana nimepata kuelewa ya kwamba msikilizaji na mtazamaji ni ya kwamba sisi wenyewe ndio tunaendea deni, sio deni inatukujia. Sisi wenyewe ndio tunaendea. Pengine nikuulize swali, maana Geoffrey, siku hizi katika the life you are living kuna watu wengi sana na ni vijana na hawana kazi, na kuna hiyo slogan, vijana hawana kazi. Na sometimes sipatangi kuelewa hii slogan ilitoka wapi, maana unapata hata ile kazi amepata hataki kufanya. Pengine wanashinda kusema ya kwamba oh, tulichagua fulani hajaitusaidia, alituahidi nini nini nini. Pengine tunaweza guzia kwa kifupi tu, maana nataka tuende pahali pa hiyo point ya investing in the wrong business, in the wrong area. Kabla tuingie mahali pale, pengine guzia kidogo kuhusu vijana, maana vijana ni wengi wanasikiliza.
Kwa WhatsApp washaanza kutuma ya kwamba I'm jobless na mimi kazi yangu ni side hustle. Ukumbuke kuguzia mpaka side hustle, ile uliniambia ndio the main thing. Hii issue ya vijana hawana kazi, lazima tupate kazi ya ofisi sisi wote, ama utaiaddress kivipi pengine?
Thank you so much, RK. I think that's the beginning of our problem, even as a country. We talk about being jobless.
Yes.
We don't talk about being businessless.
Jobless, not businessless.
Because we all want to be employed.
Oh, being in a job.
And this job, the attitude is not that I want to be in a job yangu. It's not in employment, self-employment.
Yes.
Ni ya kuajiriwa. Maybe our culture is training people the wrong way, that they must get an office job. And that one has cost our youth a great deal.
Kabisa.
Unemployment rate is still high in Kenya. And despite kuwa na mambo mengi sana vijana ambao wanaweza kufanya. And I'll give you a few because I also want to challenge ourselves, even as a government, challenge all of us as a Kenyan. Kwanza ni kwamba kuna kama Youth Enterprise Fund. Serikali inapeana. Na kuna funds nyingi tu zinapeanwa na serikali. But sometimes people are even told to come together, join up together and go and apply for this fund.
Form a group, Yeah.
But why are we not seeing impact on this? Again, based on what, when they take that loan, what are they going to do?
Exactly.
They still don't want to go and do that.
And they don't know what to do, actually.
So they want to get money. Some have even taken money. Instead of going to invest, they go and share the money out. And you see, when money was 100,000, you could have done so much. But when you are 10 and you divide 10,000, then 10,000 is too, inakuwa chache.
That is 10,000. Yeah, that's too
So unalipa hata rent, unakuta kwamba then you're back na hiyo madeni inakuwa katika shingo lako.
Aki.
No wonder you'll have always patient at the ICU.
Oh, yes.
So youth, well, I would tell them that one is that we must now start to focus on creating our own employment.
We create our own employment.
Own employment. And not looking for the jobs to be employed. Na labda nikimalizia nitazungumzia, I told you I'm doing a PhD in entrepreneurship.
Exactly.
And I'm having a concept, maybe I can maybe explain it even now. There's a project that I'm doing at the university.
Please do.
I'm calling it entrepreneurial ecosystem.
Entrepreneurial ecosystem.
Ecosystem.
What is all about?
Hiyo maana yake ni kusema ecosystem ni biological term.
Yes.
Inasema a system that is self-regulating, self-sufficient. System ambayo inajitoshelesha yenyewe.
Yeah.
Na nitoe kwa mfano, katika ziwa, a lake.
Exactly.
Kuna mimea, kuna wanyama.
Exactly.
They don't go to buy things in another lake. They don't ask that tuwaletewa na Lake Victoria msaada.
Hapana.
They don't go to Tanzania to borrow from another lake. That lake is self-sufficient.
What do you mean?
Wanyama wanajua vile wanakuwa wanazaana, mimea inakula. So it's a self, or a forest. We say they are self-sustaining. It's a biological word. So katika biashara, what we are saying is, na vile ninafanya hata my PhD proposal, ni kwamba I'm taking a case of a county.
Yes.
Like where I come from Nyandarua County.
Okay.
So you take that county, unakuta kwamba they have funds, either as a national government or as a county.
Yes.
And I would actually encourage the county government even also to set funds for the youth. So you want to give out, let's say, 100 million to the youth in my county or in my ward.
Exactly.
So baada ya kuambia washikane watu watano watano ama 20 ama 30 na vikundi vya wamama wapatie pesa, also start to identify the first the opportunities where they can invest.
The opportunities.
So that wafanye biashara isiyo ya kushindana, but biashara ya kucomplement each other. Give you an example.
Yes.
Kama ningekuwa na my college sehemu fulani, na mtu mwingine hapo kando ya college yangu akuje aweke a hostel.
Exactly.
Mimi mwenye college singependa mtu wa hostel aanguke.
Exactly.
Kwa sababu akianguka wanafunzi wangu kama hawana sehemu ya kulala, Watatoka kwa college yangu.
Watatoka kwa college yako.
So I'll do whatever it is to support the college, the hostel business.
The hostel, yeah.
Naye mtu wa hostel Ataomba zaidi na kunisupport sana nipate akipata watoto hata wengi, zake zinaongezeka.
College ikakae. Kabisa.
So these business are now forming a self-sustaining. So instead of now competing with my neighbor, we are working together.
But unlike nowadays.
But sasa ndivyo nilikwambia, unafanya msururu wa biashara zinafanana zote. Kama kwa tunapanda viazi, unakuta watu wote wamenunua fertilizer, wamepanda viazi, so zina flood, hakuna pesa. Lakini labda ungesema kwamba out of this 100 million, 20 million zitaenda kwa watu ambao wanalima, farming. 20 million zitaenda kwa watu ambao wanafanya processing, semi processing. Maybe 20% zitaenda kwa watu ambao wanafanya marketing, farm. Wengine wale ambao watawekeza katika transport system.
Surely.
So kwa hivyo unakuta kwamba huyu mtu wa transport angetaka kuwa na mazao mengi apeleke wa marketing. So finally these people work together rather than compete to one another. So in other words, what I'm trying to say is that vijana kuna opportunities nyingi. Okay, they need to be supported also by the government, but also there are so many opportunities that they can be able to invest. So mambo ya joblessness wakati mwingine is our own creation because we are lazy. Tumeona watu wengi wanakaa mitaani tu, na ukiwapatia kazi ya kufanya, they don't want to do it.
Kuna jambo moja ambalo limetokea na ningependa pia tuguzie, na kwangu mimi kama mwanadamu sioni kana kwamba ni jambo linafaa. Kuna hii mambo ya vijana kwenda hizi places za gambling. Unapata anasema hana kazi, lakini anaingia mahali ambapo ataenda kufanya that kind of a kugamble. So unashindwa pesa ya kwenda pale kugamble, si pengine angenunua kitu kidogo aanzishe, na pengine akienda pale ataweza lose a lot of, you know, what about that now? Because hii shida iko na vijana wengi sana.
Yeah, that is what is called the quick fixes.
Quick fixes.
Yeah, so people want to get rich overnight. They want to go there in the morning with the 200 shillings. They go home with 20,000 or 100,000.
With millions of money.
Okay, partly is because our system, our culture is also not good. Wakati umeruhusu mambo mpaka ya corruption kuwepo sana, so unakuta kwamba mtu ambaye ni jirani yako ulimwacha akiwa maskini, amesoma soma, lakini ameenda na kazi, amepata kazi, overnight unasikia kwamba is damn rich. So everybody want to do the same, to become rich.
The same,
Nevertheless, is that quick fixes is quick fixes in both way. You can make money, but you can also terribly lose money. Is always a way, is two way.
You can make money, but you can terribly lose money.
You make money this hour, na inakuwa kama ni demonic, ni kama demonic fulani, because the more you make, the more you want to gobble more, and the more you gobble more, the more you lose.
Ka strategy fulani. Hautoshereki.
Na tumepata vijana wengi hata wameingia katika depression, kwa sababu hata wengine wameiba mali za wazazi wao, wengine wameacha kazi so that they can go and gamble. I have a case of somebody who was an employee in a very good kazi, alikuwa ameajiriwa kazi nzuri tu, earning over 50,000 shillings. Lakini akawa trusted na kubeba pesa fulani, about 100,000. Lakini badala apeleke pale alikuwa anazihitaji kuzipeleka, akaona kwamba akienda gambling, agamble atazaana, apeleke zile 100 na abaki na zake zote zikaenda into the drain.
Itazaana na baki na zake zikazama.
So what happens? The person loses a job, gets into depression, lost money, lost reputation, he lost himself basically.
And lost money.
That person becomes very hard for them to get back again on track. So katika mambo hayo ya quick fixes ni lazima tuachane nayo. We must be able to know that effort is directly proportional to the return.
Oh God.
Basically means that whatever you want, then you must be willing to put an equal effort to it.
Wow, this is more than serious. Quick fixes are bad and they are dangerous. Msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo, mimi sielewi ni yapi unataka iwe ya haraka, hutaki ule mchakato wa kupata pesa. Lakini siku ya leo naomba tafadhali utege masikio yako, maana mambo ni mengi sana. Utatupata katika FB Live, Lookup Radio katika wall yetu ya FB. Utatupata mahali pale na utatupata ushauri huu wote. Na namba yetu ya simu ni 0745762640. Ndani ya Lookup Radio, mimi wako RK Favour, tukiwa na mgeni wangu Geoffrey Gichuki. Na sasa naona muda unanipatia kisogo siku ya leo, ikiwa ni dakika 37 baada ya saa 8 kamili.
Nitarudi kwako Geoffrey na jambo moja na ili tukapate kumalizia, maana nimeona hii mambo inataka wakati mwingi na muda mwingi. Wacha tuongee kuhusu hustle, maana hii side hustle tumeimba sana. Ati I work at a certain company but I have a side hustle. Kwanza tunakaitanga ka side hustle. What about the hustles?
Okay, thank you so much, RK. Before I answer that question, just allow me just to go back a bit and give a few things to other things.
Yes.
Kuna wale ambao wanajulikana kama great legends in entrepreneurship. Na labda sio vizuri kumaliza hii show kabla hatuja wa mention.
Exactly.
You know, the richest man in the world today, I don't know whether people know who he is. He's called Jeff Bezos.
Jeff
He is a founder of Amazon. Amazon is an online bookstore.
Yeah.
Alianza hana kitabu hata kimoja.
Hapana.
Hajaandika. Na wewe ukiandika vitabu na all over the world, digital form unaiweka kwenye platform yake.
Exactly.
So dakika hii ukitaka kutafuta kitabu yote, you kwa Amazon.
una login kwake
He is the richest man in the world. Na hii alianza lini? 1994. We are only talking about 25 years down the line to be able to be number one in the whole world. Ana pesa kiasi gani? 131 US billion.
What?
Tuseme na kikwetu Kikenya ni trillion 13.1.
Kikwetu sasa kiapa
13.1 trillion Kenya shilling. Budget ya Kenya this year is 3 trillion. Budget ya Kenya.
Yeah.
Na tunaweza hata tusifikie kwa sababu hiyo ni ile budget tunasema kwamba ambitious budget.
Na yake ni 13
13 point. So ni kumaanisha hata kama ingekuwa 3 trillion, anaweza kutufund for about 5 years.
Kabisa. Na atusustain vizuri sana.
Kenya yote nzima, an individual.
Mwenye hakuwa na kitabu ameandika.
Hakuwa na mtu, hajaandika vitabu. Angalia mtu kama hata Bill Gates. Bill Gates ndiye second richest man. The founder, the CEO of Microsoft.
Exactly.
Again, he has about 10 trillion Kenya shilling. Can fund Kenya 3 times.
Sure.
Angalia mtu kama recent man, kuna anajulikana sana wa Facebook, Mark Zuckerberg.
Huyu Zuckerberg.
Zuckerberg alianza kazi akiwa na miaka 20.
Yes.
Na alianza he was a poor man. Akiwa college, katika college huko tu in the dormitory zao, ndio the idea ya kutengeneza hiyo Facebook kaja. Today very rich man.
Everybody is into Facebook.
Hii hata hii WhatsApp wamenunua WhatsApp, Instagram, sasa ni zao.
Sure.
So very rich man.
Yes.
Again, a student, he was a student. Angalia mtu, he died a few years ago, Steve Jobs, the founder of Apple.
Yeah.
Again, he was a school dropout.
Yes.
Hakumaliza mtihani, akaajiriwa, akafukuzwa kazi. He went back into 1995, I think 1995. And within about a span of 15 years, he had been able to transform the operating systems of computer as we know them today. So what am I trying to say?
Yes.
That any person can be able to do something great, irrespective of where they are.
Any person is able to do something great.
Great. There are three things, maybe before I answer to your question, which I'll call a model ya 3H. Niliwafundisha about IMA.
Ima. Sasa tusome 3H.
3H. H tatu.
3H.
Mungu alipatia, tutazungumza hapa kama Kiingereza, lakini katika mwili wa mwanadamu kuna parts tatu zinaanza na letter H.
Yeah.
Letter ya H ya kwanza, the organ in your body that is starting with the letter H is the head.
Head. Aha, hapo nimepata.
So head, kila mtu akijua kitu, we say the head is the reservoir of knowledge.
Yes.
You cannot say no, that I know it by my leg.
Exactly.
You know things by your head.
By your head, yeah.
So head therefore represent what we must always know. And we need to know a lot of things.
Exactly.
Then the second H is the hand.
Hand.
We have two hands. Hands why? There are two. They are not one head. One head, we have one head. We know so much. There's a reservoir.
But hands are two.
Hands, What is the work of the hand? Is to do. Hands are the doing organs.
Exactly.
Once you know, then you must start to do.
You do Exactly.
So the hands represent the doing things, the action.
After knowing, then now I'm doing the action.
Part, the action, the doing, the doing, the doing, the doing. And everybody must always ask themselves, how much do I know?
Yes. Yes.
And that which I know, how much of it am I doing? Then the third H is the heart.
Heart.
Heart is a person. Is what you want to become.
Sure.
If I say, RK, you have a good heart, and you have, then I'm saying you're a good person.
Sure.
Because a person is their heart.
Yes.
So what we want to become is a heart. But what you want to become is dependent on what you must do.
Exactly.
And what you do is dependent on what you must know.
No.
So you must know to start to do and become.
Yeah.
So what you want to become, even that rich person, then you must ask yourself, what am I doing?
Yeah. What am I doing?
And what you are doing, you must ask yourself, then how much do I know?
Wow.
If you know so much, you do so much, you become the much you want to become.
Mwelekezi wangu ananiambia dakika ni 5 peke yake, Geoffrey. Side hustle.
The side hustle. So side hustle, nasema kwamba watu wengi ambao wametajirika, sometimes they began their jobs, one, because they were kicked out of their employment.
Tumalize. Exactly.
Watu wengi ambao wamefutwa kazi, sometimes they become great business people.
Sure.
That which was like their side hustle became their mainstay.
The main thing.
Wakati mwingine watu walianza katu biashara kama mchezo, only to find that the employment is not even maybe working, they get to it.
Yes. Yeah.
So what I'm saying is, what we call the side hustle, I would want us to change the mentality and make us, this is my hustle.
Wonderful.
It's not
What is high side hustle? We make it area on our side.
remove the side, because on that side it lowers the standard of it. You put less effort to it.
Surely when you say side hustle,
Side hustle is not your mainstay. Unakuta mtu ameajiriwa kazi ya 20,000, ka side hustle yake kanampatia hata 50,000, but anakwamilia ile kazi.
it's sure. Yeah. Na anasema aka nika side hustle.
Anaajiri mtu mwingine 5K, 10K. If you concentrate more on that side hustle and get now the proper attitude to it, it can be turned to be business.
Surely.
So take every business that you have seriously.
Sure. Sina la ziada msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo nilikuambia mambo ni mengi sana. Na mwelekezi wangu sasa ameniambia lazima RK hiyo maneno ishe. Geoffrey, tuambie kwa heri.
Thank you so much, RK. I want to thank all the viewers and the listeners for this program.
Yes. Yeah.
So basically what we have said is that everybody is born an entrepreneur.
Sure.
We may be of different degrees of entrepreneurship, but everybody can be able to do something. Even if you don't remember everything that I said, remember that if you have a good idea, you are motivated, and you have the right attitude, you'll always get your resources right to be able to do that business.
Exactly. Sure. Sure.
So that which you want to become, start to do that which you know. So ask yourself every day, what new thing do I know?
Amen.
Read, consult, ask people who know, and then when you're informed, you're able to be able to make good decisions for your life.
Wow, ilikuwa ni mjadala mzuri kuhusu biashara. Nami wako RK Favour ndani ya studio 254 Lookup Radio, nikiwa na mgeni wangu Geoffrey Gichuki mwenye sasa ametufunza mengi, ametujuza na ametushauri mengi. Pengine umesikia mambo kadha wa kadha na siku ya leo ungependa kubadilika. Niseme ya kwamba ni wakati ambapo tunafaa kuelimishana. Na pengine Geoffrey unaweza share contact, maana kuna mtu ameniuliza huyo Geoffrey anakuanga wapi? Dakika second tu, namba ya simu.
Thank you. My telephone line is 0700 65 9488.
Aha, rudia.
0700 659488.
Asanti sana, umeshika vizuri ukimtaka utampata. Nikupatie wimbo wa Frank ni juu yako ili tuendelee na kipindi chetu cha Kisima cha Baraka, ikiwa ni dakika 47 baada ya saa 8 kamili. Mungu akubariki.